Bwana, hali ya hewa ni shwari na hamna shari. By the way, pia leo tuko maeneo ya Masaki, au sio? Tuna muda mzuri sana kuketi na kupiga story, na by the way pia ni moja kati ya washikaji ambaye anafanya mziki wa Bongo Flava. Of course ni CEO wa Spacious, au sio? Na kama unakumbuka last time mimi nilimjua kwenye ngoma ya Boss ambayo pia alifanya na LWI Hennessy. Inakuwaje?
Niambie, niambie, shwari.
Fresh.
Kama kawaida bro.
Okay. Mnyamwezi umepoa sana. Yaani you look like mshikaji ambaye pia ni wa kiwanja.
Hamna, fresh tu, unajua kawaida, hizi vitu kawaida sana. Yeah.
So you are OG. Nataka kujua background yako kidogo. Najua for the first time pia najua mtazamaji wa CARRYMASTORY TV anaangalia sasa hivi kupitia exclusive interview ambayo pia tunapiga na wewe. Kuna watu wanatamani pia kujua background ya Space, I mean Hennessy. Watu wanataka kujua original yako ni mtu wa wapi, kwa sababu your color like Mnyamwezi fulani hivyo mbele.
Mi original, yani mzee wangu ni Mnyaturu. Mazo ni Mchaga. Ila niliondokaga hapa sana wakati kwa mdogo. Umenielewa? So nikaishi sana Marekani, nikaishi sana Canada, Toronto. Na pia bado nakuwa naenda na chill narudi, lakini home is home, umenielewa? Tanzania ni home. So in short, ndio maana style zangu, ngoma zangu na vitu kama vile vinakuwaga sana zina influence za western culture, kwa sababu ni mazingira ambayo mimi nimekulia na ni mazingira ambayo mimi naanza kuandika muziki kama vile. If you asked me a few years ago, je, ningekuwepo hapa? I don't know. Lakini kwa mfano kabla hata sijatoa ile ngoma Boss ya Elida Boy na mimi nilikuwa nasema sijui kama Bongo anaweza kanielewa, unajua, kwa sababu style zangu na nini, ngeli nyingi sijui nini, nilikuwa nasema bora nipige tu kule kule itakuwa poa, lakini muziki ni muziki, studio and stuff like that, and unaona tu ngoja nitoe kazi. Kitu cha uzuri sasa hivi game imechange bro, unaona game sio kama zamani. Zamani mimi hata sikuwepo, lakini sio kama zamani kwa sababu sasa hivi kuna internet, kuna digital platforms nini, ngeli za ngoma nyingi sasa hivi kama unaona sasa hivi zinakuja za ngeli. Wasanii wengi wanaanza kupiga ngeli. Sijui kama umeona hiyo trend, lakini ndio inavyokuja. So
So anyway, by the way, umezungumzia kuhusiana na jinsi ambavyo pia uliishi sana Marekani, uliishi sana Canada, na for the first time pia unaanza game kibongobongo. Wa ngoma yako ya kwanza, impact ilikuwaje? Najua ulikuwa unapata feedback za hapa na pale. Ulipata wakati mgumu gani kupeleka ngoma zako kwenye ya jamii ya kibongo?
Ngoma za Spacious au ngoma za Hennessy?
Ngoma za Hennessy.
Ngoma za Hennessy, ngoma yangu ya kwanza ilikuwa inaitwa Show Me Love ambayo niliweka Leader Boy na I Kill the Brain. Unajua bongo tatizo bro. Too much hate, you know? Hatuko kama wenzetu wa Nigeria West Coast ambao hata msanii labda anakuja na ngoma yake kwanza wana show love, yani mpaka mtu mwenyewe wote international kwa anamjua. Bongo too much hate, too much binafsi, you know? Wanataka ubembeleze, ulielie sana, oh please, oh please. Okay, like yo, at the end of the day sisi we come with new product ili tuwe tunakuwa competitive kwenye game, ili tu represent pia nchi yetu, bendera yetu, ili tuwe na kazi mpya, ili washabiki pia watake kitu kizuri. Lakini nimekutana sana na sijui kama naweza kasema, lakini masnitch wako wengi, na ambao kuna watu wame show love ambao wanajua ni nani. Kuna watu pia wamejaribu kublock Hennessy, yani asiende, ngoma mbovu, wanajaribu kudiscourage, hii sio hivi, lakini mangoma zinachezwa nje, zinachezwa nje ya nchi, you know what I mean? Like, so mimi nikaona tu ni ile style za kibongo fulani hivi ambapo mtu ni mshamba, you know what I mean? Like, I don't care.
Ulikuwa unakutana na challenges za hapa na pale kwamba watu wanasema bana Hennessy hatukuelewi unachoimba, unatupigia makelele.
Ngoma hatuelewi, hatuelewi sijui nini. Unajua wanajaribu ku discourage ili usiendelee. Lakini ukiwa unajiamini afu unajua unachofanya ni kitu kizuri, fresh, utaenda mzee. Umeelewa? So mimi kwa mfano nilikuwa nasema yani like, why is my song getting played outside in Kenya? Why is my song getting played in Uganda? Sawa, why hao jamaa wananipa shida? Nikasema ngoja niendelee kufight. Sababu sikiliza, mimi sijaanza game jana wala juzi wala sijui 2 years ago. Umenielewa? Nimeanza game mdogo sana.
Au wabongo wanataka uimbe singeli.
Singeli? Why not? Mimi si najua musician lazima aende aingilie popote. Unajua usishtuke kuja kuona mimi kwenye ngoma moja singeli, usishtuke.
Utaweza? Kwa sababu nasikia Kiswahili chako na chenyewe kinakupa tabu.
Swahili ngumu, lakini mimi musician nitaweza. Of course.
Unaizungumziaje game ya sasa hivi, jinsi ambavyo inaenda kuanzia kwenye industry ya movie, industry ya muziki, unaionaje?
Ah, man, bro, nikwambie tu ukweli, mi bana niko ni keep it real tu. Maana game imeshachoka mzee. Game imeshachoka sana. Yani inakuwa wale wale tu mzee, wasanii wale wale mzee, eh? Yani mnakuwa hata hamna kitu kipya yani, mnakuwa wasanii wale wale, tunasikia wale wale. Hivi kwa nini mnakuwaga hivyo? Yani mnakuwa hata mweleweki, hata media pia mnakuwa mna interview wale wale, story zile zile, ngoma za kuwa zile zile. Sometimes unakuwa unapata kijana ambaye anakuja na kuandikia nyimbo, mtu shachoka, achia ngazi. Kuna mibibi hapo, mibabu hapo bado tu wana force, achana nayo mzee. Natakiwa tuwe na new talent, nataka new vibe. Na media pia yenyewe mnakuaga nyewe mnazinguaga kwa sababu mnakuwa tu mnataka kufocus na wale washikaji ambao wapo. Sasa wale washikaji ambao wapo hata wenyewe hata ngoma zao hata nje hazipigwi. I swear, mnakwambia ukweli, yani hazipigwi. Nenda hata Kenya tu mzee. Hawa wasanii hawa hazipigwi. Inakuwa labda wasanii wawili maybe. Kuna mmoja of course tunamjua ni nani, sio mpaka niseme ni nani. Lakini wengine hazipigwi. Na kuna mwingine of course Hennessy, kwa sababu Hennessy mpambanaji, lakini wasanii wale wale. Kwa hiyo inakuwa game imechoka. Yani sometimes ndio maana hata mimi usinione kwenye interview kwa sababu hamna kipya. Mnakuja mna interview huyu, utakuja utamleta huyu jamaa ametoa ngoma sijui mwezi like wa 10 mwaka 2019 ndio unajaribu kumbrush unamleta. Yani ndio maana nimesema kitu kimoja bro. Nataka kuna wasanii fulani maona wa zamani wako kali, nijaribu kuwasaidia kwa Spacious. Umeelewa? Lakini media pia yani media pia ambao yani mnakuwa binafsi sana. Tanzania ni binafsi sana. Wamekuwa tu binafsi, wana focus na watu wao, sijui ndo hivyo. Lakini talent, we need new talent, we need new stuff to the game ili tuendelee. Mimi kwa Spacious Africa nilikaa sawa, utakuja kuona mimi sifichi na mimi sio binafsi sana. Mimi napenda new style, new music, new vibes. Kwa hiyo wasanii wapya na nini nataka kwenye game, sio wale wale, tumeshachoka mzee.
Yes, let's talk about kuhusiana na Spacious. Of course, nilikuona sana Instagram na pia nakuona pia kwenye bio yako unazungumzia. Tuambie kuhusiana na Spacious ni nini labda?
Spacious Africa label, record label ambayo unaiona hapa sasa hivi. Sasa hivi tuna machata shati kama hizi sasa hivi I am Spacious. Zipo nyingi. Zipo mjini hapa. Ni record label ambao pia tunasimamia wasanii. Mimi ni CEO kwenye game. Na pia kuna wasanii pia kwenye Spacious Africa, Eli Dabwai, Akila alikuwepo. Na pia kuna Spacious Movies sasa hivi ambao pia niko na brother wangu ameshifta, kwa hiyo tuna movie ambayo inakuja inatoka mwezi ujao tu, mwezi wa 5. Lakini kwa sasa hivi kwenye game na kuna mashati kama hivi t-shirts ambazo zipo mjini, so ukiziona support movement. Ila kwa sasa hivi kwa Spacious tunaangalia tunafanyaje na ubunifu na tunakaaje kwenye game, tunapambana vipi na lebo zingine, kwa sababu hii lebo yetu sisi ni sio ya kitoto. Ni kitu ambao tunakuja na vitu vipya na style vipya. Mixtapes na vitu kama vile pia tutakuwa kwenye game na ambao tutakuwa tunachukua wasanii kadhaa, tutasimamia kwenye video, tutasimamia kwenye promo, tunasimamia kwenye kazi na vitu kama vile. Na pia kuna baadhi ya wasanii nimewaona zamani kama wamepotea potea hivi, kama wako kimya, tunatamani pia tufanye nao kazi fulani hivi ili tuwarudishe mjini, kama management yao sijui kuna issue gani,
Msanii kama nani ambaye unamwangalia sana?
Naweza kasema msanii wapo kadhaa, lakini Chidi Benji yuko vizuri, ana ngoma yake ilitoa juzi kati hapo, sijui inaitwa nini, For My Love or something like that, whatever. Kuna ngoma pia, kuna nani huyu, kuna Dudu Baya, kuna Dudu Baya bana anaeleweka, yule ni businessman, sema tu ndio hivyo, anarupuka rupuka mambo yake kama alivyofika, mnajua, lakini ni mwana, is my brother, big bro.
Wewe utamweza yule?
TID, unaona eh? Hawa brothers ambao niona kidogo tunaweza tukawasaidia, tukatengenezea labda ki EP fulani, tukatengenezea ki video fulani na mambo vile kama vile. Lakini Chidi, naona Chidi anaua. Maana ile style zake za kurap na mimi najua tukipiga kitu fulani na piga vitu fulani, we can do something. So we want to bring that old school back to the flavor.
Vitu fulani, ngoma kali, beats kali, tuwashutia hata video moja, video mbili, fresh, tunaishi. Ndio Spacious Africa. So Spacious Africa sasa hivi tupo mjini na tupo Mbezi Beach, by the way.
Okay. Sawa. Na kuona last time pia nilikuona wanakufananisha fananisha sana na baadhi ya mastaa Bongo, hata kwenye Instagram unaona zile posti zile watu wanakufananisha na mastaa wa Bongo, watu kama wakina JUX, mastaa watu kama wakina Diamond Platnumz. Kwenye swala la mavazi hapa mzee, tulizungumzia ili pia swala la mavazi, watu wanakuposti posti sana kwenye swala la mavazi likoje?
Yani kwanza mi najua naona tu hizi maposti zinaenda, alafu wananifananisha au wanaweza kani compare mimi na Mondi au wanani compare na JUX and stuff like that. Lakini bro, kumbuka mimi I wasn't in Bongo, man. Unajua eh? I've been in the States, man. I've been in Toronto. I mean, nimevaa muda mrefu, yani nimevaa, yani sasa hivi labda umeona nimechill tu na t-shirt whatever, lakini nacheka. Unajua eh? Sijui wanafananisha, sijui tunavaa sijui hivi. Naona tu like whatever, yani sichukulii kivile, lakini mzee, yani mimi nimevaa, mimi nilikuwa na chill na wakina Drake in Toronto. Unaona eh? Watu kama wale tuko wakina Boy Wonder, tuna chill, tuna mavazi kama yote. Unaona sasa hivi kwa juu unakuja unifananisha na jamaa. Nacheka tu. Asema fresh, lakini focus yangu iko mbali. Hata pay attention kwenye hizo vitu. Sometimes wanapiga oya, nimekuona sijui kwenye udaku fulani, sijui wapi, sijui huku, sijui nini. Hata sina muda bro, si unajua mimi mambo yangu yani.
Swala la mavazi wewe ni kwako la kawaida.
Ah, kaida sana bro, yani hata pay attention kwanza tu sasa hivi leo nime lay back, umenielewa? Leo ni siku fulani ambayo tume lay back, of course hii mambo ya corona corona na nini, lakini nishtukizie tu siku moja afu niangalie tu babu jamaa vipi, ndo utajua ah, huyu jamaa serious au wake wake. Umenielewa? Kama nilivyokuambia kwenye interview, mi sipendi fake, napenda real. Kwa hiyo sio mtu wa yule kutengeneza. Eti kwa mfano eti nimevaa vizuri sasa hivi, alafu tukitoka pale labda unaniona na malapa sijui alafu nani nimechoka. Ah, hiyo bro, hiyo sio respect. I'm a real G. Umenielewa? Na keep it like that.
Sema unavimba sana Mnyamwezi.
Amna, mimi sivimbi bwana, mimi na chill, mimi bwana naongea na watu, mimi watu wananielewa mtaani, ndio maana ngoma zinaenda. Watu wananielewa mzee. Mpaka majaji zinaingia mapicha na nashukuru. Yani I'm a real G kwa sababu najua mimi sivimbi, namvimbia nani sasa mzee? Eh?
Star gani mwingine, star gani wa Bongo ambaye unatamani ama una wish pia kufanya naye kazi kibongo bongo, mstaa wa kike?
Ah, naona Irene wewe yuko vizuri.
No, ya.
Yeah, ana muonekano fulani hivi. Unajua. Na mimi style zangu zile, mimi najua napendaga vitu vya mbele mbele, sipendagi vile vya local. Umeelewa? So yeah, Irene wewe naona anaweza ka fit kwenye hiyo part hapo. Yeah.
Movie au kwenye mambo yetu.
Kwenye movie itakuwa poa sana.
Maana umesema nimekuona
I'm saying, umeniuliza swali nikujibu. Anaweza ka fit kwenye zile vibes zile.
na huo mtamani tamani hivi kidogo, labda mihemko ile
Yuko vizuri lakini tuko poa, au sio?
kama nakuona.
Yeah bros, amna yuko poa. Yani kufanya naye kazi itakuwa nzuri. Kwa hiyo ngoja kuna projects zingine zinakuja, labda tunaweza kumcheki, huwezi kujua.
Anyway, nakuona unafanya kazi na Akili the Brain. Nataka nisikie kutoka kwako, mlimiti vipi na Akili? Akili ni msanii wa kitambo. Unajua watu kama walikuwa wamemsahau, hawataki kumuona Akili. Watu wanataka kusikia tu testi mpya ya muziki. Sasa ukamfuata msanii wa zamani kweli ameshapotea kwenye muziki.
Akili bana, tulikutana. Unajua Akili ni multi talented eh. Akili nikutana naye Kariakoo pale mtaa sikukuu fulani hivi. Akili si unajua anapikaga kuku zile.
Anapika kuku.
Eh, anakuwaga ana banda yake anapigaga kuku pale, tunakuwa mcheki.
Amefikia kiasi hicho.
Si nani shop yake kidogo fulani hivi. Sasa mimi nilikuwa naendesha boda boda. Eh, so mimi kazi yangu
Ulivyotoka Marekani, umetoka Canada ukaanza kuendesha bodaboda.
nilikuwa natafuta kazi mzee. Huwezi kucheka, unajua huwezi kucheka, yani kazi ni kazi. Marekani lazima mzee, watu wanasafisha choo nini, wanapiga kazi mbili tatu, pata hela. Umeelewa? So hiyo ndio ilikuwa issue. So mimi nikaanza boda boda, nikaanza kupiga boda boda yangu hivyo hivyo, nikakutana na kile akaanza kunipa kazi za ku deliver kuku na vitu fulani hivi, chakula vya watu mtaani pale. Ndio hiyo ndoto hivyo, lakini nikaanza kaambia bana bro, mimi na rap. Akaambia mimi na studio njoo. So nikaenda pale studio ndo akanisikia, ndo mambo ndo yamekuwa hivyo. Umeelewa? Eh. So boda boda lakini ilikuwa ngumu, lakini ndo tumepambana mzee.
Najua sometime ukiwa msanii watu wanataka kuona maisha fulani unaishi mazuri tu, na ukiniambia kwamba ulikuwa unaendesha bodaboda, unajua nashangaa. Unajua unaonekana appearance yako sina kama unaweza kuendesha bodaboda.
Yeah man, we do everything, boss. We're pushers, umenielewa? Boda boda haina shida, kuuza kuku tutauza, whatever man. We don't choose. Unajua hustler haangalii. Watu wengi wanakuwaga wanataka kupata pesa nyingi lakini wanataka kufanya kazi. Haiwezekani man. Inabidi upige upigike, uingie kwenye kazi, hapo ndo mambo zinaenda, au sio?
Sawa, najua mziki wa kibongo bana ni mgumu sana. Yaani watu mpaka appreciate unachokiimba lazima uwa convince, yaani uwashawishi kwa kile ambacho unaimba, au sio? Appearance muhimu kidogo. Vipi kwenye appearance kidogo? DM kule watoto wa kike labda wanakusumbua sumbua kidogo mzee. Unaonekana kama don fulani.
Ah, unajua sasa hivi nishakuwa mtu mzima. Yani basically, yeah, DM zipo. DM zipo, DM zipo, lakini unajua niko kwenye stage fulani sasa hivi nishapitia mambo mengi. Umenielewa? Nishapitia yani kwenye hustles, nishapitia kwenye nani, so I understand, yani sipotei kwenye game, yani sipotei na hizi vitu. Najielewa, najua nachotaka, napambana, kwa hiyo niko focus kwenye game. Unajua zile vitu fulani zinaweza kukukosesha afu ukaweza kapotea. Lakini game sio ngumu. Ni ngumu kwa upande mmoja kama yani kufikisha kwa shabiki, lakini sio ngumu wakati ukishajua formula. Umenielewa? Sasa shida inakuja kama nilivyokuwa nasema mwanzoni, kuna wale masnichi fulani wale, kuna watu fulani, kuna watu wanajaribu kukublock. Ukisikiliza, ukiona hii chat spacious, unajua siongee kwa sifa, lakini mimi sina major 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 watu behind me ambao wananiweka mjini kama wasanii wengi walivyowekwa mjini. Hiyo ndio ukweli. Ukiangalia history, wengi sana waliambiwa bana, pita hivi, fanye hivi, utafanya hivi, utatoka hivi, toa hii ngoma, tembea na huyu, ongea na huyu, cheka hivi, whatever. Umeelewa? Mimi I never got that. Mimi nilikuwa mshikaji fulani, ah, huyu jamaa atapotea tu sijui. Lakini mpaka leo nipo. Kwa hiyo nashukuru Mungu, Mungu yuko na mimi. Understand? So game sio ngumu, kuna lazima pambane, lakini ukishapata hiyo formula, you're good.
Sasa inakuwaje wewe Hennessy hutaki kutoka kwenye mziki? Hennessy, mziki wa bongo bana unataka vitu ambavyo wewe unasema hutaki wewe kuyapitia maisha hayo. Najua hutaki kuyapitia. Ili utoboe sasa hivi. Umesikia nyimbo ya Jinako inasema inaitwa Trend Yako. Inabidi kibongo bongo ili utoboe inabidi useme bana, mimi nimetoka na Wema Sepetu, mimi nimetoka na fulani. Kwa nini Hennessy hutaki hivyo?
Ah, unajua mimi style yangu kama umeona sina kiki kwenye game zangu. Mimi ni kazi kazi. Yes of course inategemea unafanya nini kuikuza brand yako na biashara yako. Kila kitu pia mimi I'm a businessman at the end of the day, fanya biashara, kwa hiyo naelewa, unajua sometimes zile vitu vinasaidia, au sio? Lakini kuwa real pia, you don't fake, yani don't fake like yo uko na huyu mtu hauko. Don't fake kuna hela hauna. Don't fake kuna gari hauna. Kuwa real, that's me. Kwa mimi napenda. Kwa hiyo kama ukiniona mimi na demu sijui kwenye game inategemea sasa kama nimesema waseme. Lakini kiki sio important sana, kazi yako hiyo important. Mimi ndo formula yangu hiyo. Yaani ngoma kali, vitu vikali, vitu vingine vitatokea. Sasa kama umempenda msichana au umependa hivi, that's okay. It's different. Lakini usitengeneze vitu ili uende, kwa sababu sometimes zinafeli bro. Yeah.
Ulishe kufuatwa na star yoyote labda anakuambia tutengeneze kiki ili uonekane tu au yeye atoboe?
Nikiongea hicho kitu nitapata shida. Kwa hiyo siwezi kusema.
Kwa hiyo anakufuataga.
Siwezi kusema. Yaani kwa sasa hivi siwezi kuongea hicho kitu kwa sababu kuna watu wananicheki, lakini na mimi nakuaga real na wapo nakuaga na wapush, naambia na siko nani.
Mziki wa bongo unahisi ni nini? Ni kuwa na talent au kuwa na kashi ndio utaweza kutoboa au ni ujanja ujanja?
Ujanja team lazima. Ujanja team ifikishe. Sikiliza, hit song niko hivi, ngoma ichezwe mara 100. Sawa? Radio 3, 4, 5 wacheze mara 100 Kila yani wacheze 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 hiyo hit song. Umenielewa? Sasa wewe ngoma yako inachezwa labda once per week ndio utatoka. Umenielewa? Yani iko, yani game iko, yani kuna kitu fulani, yani kuna wale wasanii ambao hawa ndio tunawapush basi. Kwa hiyo wale wapya whatever wanataka kuingia kwenye game wanapata shida kwa sababu kuna group tu ambao ndio inakuwa inapushiwa, inakuwa rahisi kwenye radio, inakuwa rahisi kwenye media, inakuwa rahisi, lakini hao wengine wanapigwa kama wanapigwa stop. Umeelewa? Sasa ile ni stupidity, ile ni ujinga. Huwezi kwa na jamaa, yani the same artist, same artist mpaka lini bro? Yani tuko kwenye game, tuko kwenye competitive sasa hivi. Kuna wengine wasanii wengine wako wakali kuliko hata watu ambao wako kwenye game sasa hivi ambao hata hawajulikani. Umeelewa? So haitakiwi kuwa hivyo, tunatakiwa tuwe real, tunatakiwa tuwe tunatoa kazi mpya, wasanii wapya, game tofauti. Tumebebana sana mzee, ambao mimi pia sometimes inanikera, unajua, unakuwa unasikia ngoma mbovu linaenda, why? Kwa sababu that's what it is, yani they're trying to play this game, they're trying to control this game, lakini pambana, if you believe in yourself, pambana. So that's why I'm still here. Yeah, man.
Kwa hiyo unaweza kuniambia kwamba mziki wako ndio unachezwa sana Uganda na Kenya kuliko Tanzania?
Kuna baadhi za media huku wananisupport sana ambao siwezi hata kusema chochote. Kuna baadhi za media sana wananisupport sana sana. Unajua mimi tu nikienda popote tu nimeona hii ngoma sehemu fulani sehemu fulani, kwa hiyo kuna baadhi za media nasema salute na wanajua ni nani. Lakini kwa kweli yes, Uganda, Rwanda, Zambia, Kenya zinaenda. Yes, nimejitahidi kuwa nikikuwa nasafiri kule natengeneza connection zangu na ngoma zinaenda, watu wanaelewa. So kazi inakuwa nzuri. Umeelewa? Kwa hiyo inakuwa sio mbaya, inakuwa inaenda. Lakini Tanzania pia, as I said, kuna watu wengine wanakuwa wanajaribu ku block usiende. Umeelewa? HMM bado anapambana. Umeelewa? There's a movie coming. Umeelewa? Sio kuna mtu kama amekuja pale akasema Hennessy njoo nikufanyie movie. Mimi I did it, man. Umeelewa? So kuna vitu vingi tunafanya na games tunafanya. Mpaka sasa hivi kuna videos kama 12 naingia 13 na movie moja. Pambana. Yeah.
CARRYMASTORY Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.